Wasalimu katika jina la Yesu. Ujumbe wetu ambao tutaenda kujifunza leo unasema neema ya Mungu. Andiko letu kuu linapatikana katika kitabu cha Efeso sura ya 2 ule mstari wa 8 na wa 9. Nitawatangulia kusoma Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yoyote, asije akajisifu. Tunapozungumzia neema ya Mungu, ni neno iliyo katika hali ya upana sana, lakini naomba tukaangalie maana moja tu kwa leo ambayo itaenda kutupa mwongozo wa somo letu kwa ujumla. Tunapozungumzia maana ya neema ya Mungu, ni hali ya upendeleo wa Mungu kwetu, ambapo upendeleo huo tumepewa pasipo kustahili. Tumepewa pasipo kustahili. Kwa hiyo tunapozungumzia neema ya Mungu, ni hali ambayo iliachiliwa kwetu, ni hali ya upendeleo ambao tumepewa na Mungu pasipo kustahili. Aina za neema. Kuna aina nyingi za neema, lakini nimechukua aina mbili za neema ambazo katika hizo tutamega ndani, tutajua kwamba tutavipata vipande vingine katika hizo aina kuu mbili za neema. Neema ya kwanza tutaenda kuona neema ya kawaida. Hii neema ya kawaida ni ile ambayo ni hali ya upendeleo wa Mungu kwetu, kama tulivyoona katika utangulizi, ambayo Mungu ameachilia kwetu pasipo kuhitaji kuigharamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina ya pili ya neema ni neema kama nguvu ya kutuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema kama nguvu ya kutuwezesha, kutuwezesha kufikia kitu fulani, kutuwezesha kufanya jambo fulani, kutuwezesha kushinda mambo fulani. Hiyo tunaita aina nyingine ya pili ya neema, kutuwezesha kufanya mambo ambayo kwa nguvu zetu tusingeweza kufanya. Naomba tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33. Na watangulia kusoma. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Mitume wakapata uwezo wa kushuhudia, wa kuhubiri katikati ya mambo magumu na machafuko na upinzani mkubwa wa adui aliyokuwa analishambulia kanisa kwa wakati ule. Mitume wakapata neema, wakahubiri kwa nguvu, na neema ya Mungu ilikuwa juu yao. Lakini pili, tutaenda kuangalia 14 Matendo ya Mitume hiyo hiyo mstari wa 26. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 26. Itawatangulia kusoma. Na kutoka huko wakahubiri kwenda Antiokia, na huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Wakaombewa neema ya Mungu, kwamba neema ya Mungu ihusike juu yao kwa ajili ya kazi ile waliokwisha kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ni ya namna gani kwetu? Tunapozungumzia neema ya Mungu ni ya namna gani kwetu? Neema ya Mungu imebeba nguvu. Neema ya Mungu kwanza imetolewa bure. Tuitambue hivyo, neema ya Mungu imetolewa bure. Imetufikia pasipo kuitafuta hata kuigharamia, ila tumepewa tu na Mungu. Sio kitu ambacho tulimwambia Mungu ya kwamba Mungu tunaomba utusaidie. Yeye mwenyewe Mungu aliachilia, imetufikia pasipo sisi kugharamia. Lakini pia tumefanyiwa kwa upendo. Tunapoangalia neema ya Mungu tunaona kwamba tumepewa kwa upendo. Ni kama vile zawadi ambayo mtu anapewa pasipo kuhitaji, pasipo ushawishi. Tumepewa neema ya Mungu, hatujaweza kumshawishi Mungu. Ni upendo tu Mungu ametupatia neema yake. Tumeipata kwa imani. Tunapozungumzia neema, hatuone kwamba kuna mahali ambapo tumeweza kuchukua, ila tunaipata neema kwa imani. Tunaipata neema kwa imani kama ambavyo inazungumzwa katika Efeso sura 2 ule mstari wa 8. Anasema tumeokolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neema imekuwa ya namna gani kwetu? Imetuletea wokovu. Tito sura ya 2. Ndani ya neema kumebebwa wokovu. Tito sura ya 2. Tito sura ya 2 ule mstari wa 11 na 12. Nitatangulia kusoma. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia neema ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Efeso sura ya 2 ule mstari wa 8. Efeso sura ya 2 ule mstari wa 8. C anasema hivi. Kwa C anasema ni kipawa cha Mungu. Labda nianzie mwanzoni. Maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haitokani nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu.
Amen.
Kwa tunapoendelea kuitafasiri neema, tujue ya kwamba Mungu mwenyewe amehusika kuiachilia neema kwetu pasipo sisi kuhitaji. Na ndio maana tunaona katika Tito anasema neema imefunuliwa. Kwa hiyo hata wokovu tulioupata ni neema ya Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeweza kukaa akamwambia Mungu niokoe, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Nuhu, Mwanzo 6 mstari wa 8, baada ya Nuhu kujenga safina, maandiko anasema Nuhu akapata kibali na neema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana akapata hali ya upendeleo. Hitimisho, kama tulivyoweza kutazama kwamba neema ya Mungu ni hali ya upendeleo, hivyo hatukustahili, hatukugharamika, hatujafanya kwa matendo yetu sisi wenyewe, bali ni kwa upendo wa Mungu. Kanisa la Mungu, ikiwa tunajua thamani ya wokovu wetu kwamba tumepewa kwa neema, basi tutautunza uokovu wetu zaidi ya zawadi tunazopewa, zaidi ya gari lako, zaidi ya nyumba yako, zaidi ya mke wako, zaidi ya chochote unachokijua ya kwamba cha thamani, utautunza uokovu, maana ni neema ambayo tumeweza kupewa. Hautauchezea uokovu, hautaishi maisha ambayo hayatakiwi. Utaishi maisha ya hofu ukijua ya kwamba sikustahili, lakini Mungu amenistahilisha.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunavyoangalia katika kitabu cha Efeso sura ya 2 Mstari wa 11 mpaka 16, maandiko yanasema kwamba sisi hapo mwanzo tulikuwa ni waovu, watu tuliofarakana na Mungu, watu tusiokuwa na thamani, watu ambao tuliwekewa uadui na Mungu kwa sababu ya dhambi iliyotendwa dhama na kizazi cha kwanza kwa Adamu. Wote waliokuwa wanazaliwa walikuwa chini ya laana dhambi, lakini hii neema ya wokovu ilivyokuja, Bwana akatuokoa. Hivyo tuitunze neema ya Mungu. Nataka nitangaze ya kwamba neema ya Mungu ikihusika juu ya maisha yetu, hakuna chochote ambacho kitashindikana. Mungu atausaidia. Hata kushinda dhambi unahitaji neema ya Mungu. Hata kufanikiwa unahitaji neema ya Mungu. Hata kufanya chochote kile unahitaji neema ya Mungu. Mungu awabariki sana kanisa la Mungu.